Wawili ambao ni Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa na Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba wamefika mkoani Mbeya kukagua barabara ya kuanzia Katumba kupitia Mwakaleli, Luangwa na Mbambo wilayani Rungwe hadi Ipinda wilayani Kyela yenye urefu wa kilomita 79.4 kwa lengo la kuanza utekelezaji wa ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuijenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami. MAWAZIRI hao baada ya kuwasili mkoani Mbeya wamekagua barabara hiyo ya kuanzia eneo la Katumba wilayani Rungwe hadi Ipinda wilayani Kyela na kisha wakazungumza na wananchi wa Kandete Busokelo kwenye mkutano wa hadhara ambapo wamekuwa na haya ya kusema.
Mheshimiwa mbunge akasema hii haitoshi, barabara hii ambayo tunaijenga ya Katumba Lupaso itawapita umbali wa kilomita 7 kutoka hapa. Kwa hiyo mita 800 hizi ambazo tumeanza kujenga ndiyo safari ya kujenga kipande cha kilomita 7 ili kaungane na ile barabara ya Katumba Lupaso. Mwakibete oye! Na kule Kasungula kakiwa kanakaa vizuri, kwa sababu wewe ni mbunge mpambanaji na unamsaidia vyema Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ilani. Kasungula kadri katakavyokuwa kanapatikana, tutakuwa tunakuongezea ili kilomita 7 hizi ziweze kwenda kwa kasi zaidi, ili barabara ile wakati inakamilika ya Katumba Lupaso, mtu anayetoka Kandete kwenda kwenye ile lami, ikiwezekana unatoka hapa kwa lami unaunganisha pale kwenye junction. Tena alinitajia Mwandibe au Ikubo kwenye ka junction kale ka kilomita 7. Mchague muda bado. Endeleeni kumpa mshirikiano Mheshimiwa Mwakibete ayasimamie haya tunayoyasema kwa umakini wake, kuanzia hapa kwenda kwenye junction ya barabara ya Katumba Lupaso. Mkimleta mtu ambaye mawaziri hawajui, Ikulu hajui anaendaje, ataanza kujifunza jinsi ya kufanya hayo, na wakati mna mbunge ambaye tayari ameshajua jinsi ya kulobi kwa mawaziri, ameshajua jinsi ya kufika kwa Mama Samia. Kipande cha barabara ya Katumba Kandete Lupaso kina kilomita 35.3, na ninafahamu jitihada hii nzuri mpaka hatua hii ambayo tumefikia, Mheshimiwa Rais akaridhia nifike nijiridhishe upembuzi ya kinifu na usanifu wa kina uliofanyika, na mimi nimefika, na baada ya hapa tutaenda kupita barabara hii kwenda kipande kinachofuata mpaka Kibanja. Lakini nimeridhika kwamba barabara hii iko tayari. Tutakapotoka hapa tutaenda kusaini na mkandarasi aje aanze kutengeneza kilomita 35.3 kutoka Katumba Kandete Lupaso. Lakini zoezi hilo litaenda sambamba na ujenzi wa barabara yenye kilomita 20.7 kutoka mpaka Kibanja. Zote barabara hizi zina urefu wa kilomita 56.
Sana hili jambo la barabara. Unajua wakati mwingine matatizo hata kwenye ngazi ya familia, matatizo huwa yanaleta ugomvi. Mtu akipita kwenye utelezi anaanza kulaumu, anapita kwenye utelezi na amebeba ndizi, anaanza kulaumu kwa nini hapapitiki. Na mwingine anaweza akapitiliza akalaumu mpaka mvua, kumbe anasahau mvua isingekuja ndio utelezi usingekuwepo, ila na ndizi zisingeiva. Kwa hiyo wakati mwingine wanaweza wakadhani imechelewa. Hapana, Bunge ameshakamilisha, na hata hivi sasa tulikuwa tunasubiria siku ya kuipitia tuone. Mimi Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi alishaniambia hela inatakiwa hapa na Mheshimiwa Rais alishasema hii barabara itengenezwe kwa kiwango cha lami, na mama akishasema sisi tulioshika kikapu ni kutekeleza. Ndio maana tumefika hapa ili utekelezaji uweze kuanza.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi, mbunge wa Busokelo Atupele Fred Mwakibete akaeleza kero za wananchi hao kuhusiana na ubovu wa barabara.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi. Tunakumbuka kwamba nimetusumbua sana bungeni, Na kila mara nilikuwa nakutumia message, lakini tunamshukuru zaidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumtuma. Nafikiri umejionea huko barabarani kuna viwanda vya chai, kuna kiwanda cha gesi, tunalima sana ndizi, tunazalisha maziwa, kila aina ya zao linapatikana halmashauri ya Busokelo. Kwa hiyo tuna kila sababu sasa tuwe na barabara kwa kiwango cha lami, na naamini utasema neno leo hapa Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi.
Kaimu mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS, Mhandisi Boniface Mkumbo, amesema upembuzi yakinifu kwa ajili ya ujenzi wa barabara hiyo umekamilika, huku mkurugenzi wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira nchini NEMC, Mhandisi Samuel Gwamaka Mwafwenga akitoa angalizo kuhusiana na mradi huo.
Barabara lilikuwa kilia kwa maana ya kwamba hizo mita 45 ambazo tulikuwa tunazitaka kwa ajili ya ujenzi wa barabara zote zilikuwa wazi, isipokuwa sehemu ndogo ambazo tayari tathmini ilishafanyika kwa mujibu wa sheria na tunatakiwa kulipa milioni 231.195.
Kama hizi ndio maana zinafanya tathmini ya athari kwa mazingira kwenye maeneo yale ya mito, hasa ndio ambayo maeneo tutakuwa makini sana kuhakikisha kwamba hata kama kuna ujenzi ambao unafanyika kwenye maeneo ambapo mito inakatiza au kuna vyanzo vya mito, basi maeneo hayo yachukuliwe umuhimu mkubwa. Na ukiangalia hata jinsi ambavyo hii barabara walivyoweza kuiplan, yani kuiweka na kuisanifu, wamejaribu kwa kiwango kikubwa kuepuka yale maeneo ambayo ndio vyanzo vya maji. Kwa hiyo wamekuwa wakipitisha maeneo ambayo kama kuna chanzo cha maji hapa, wanajitahidi kupita sehemu ambayo kidogo ni mbali, kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinaendelea kulindwa, lakini vile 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 ambavyo vilikuwa vinakauka vinarejeshwa tena, ili yale maji ambayo yalikuwa yakiendelea kufurika katika miaka ya 60 yarudi tena, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna kwa mfano kiangazi cha mwaka huu nilikuwa naongea sasa hivi na meneja wa bonde la Ziwa Nyasa kwamba maji yameshuka sana katika kipindi hiki cha kiangazi. Kwa nini yameshuka maji? Yameshuka kwa sababu kumekuwa na uharibifu wa mazingira, kumekuwa na uvamizi wa vyanzo vya maji.
Hii ni Ulingo Televisheni.